Anthony.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swali la Mheshimiwa Jafari linafanana na hali ilivyo Moshi vijijini, kuna kiwanda kilifunguliwa mwaka 75 na Mwalimu Nyerere na kiwanda kile ni cha ngozi, hakikupata mwekezaji mpaka leo na kimepangishwa kwa shilingi 20,000 sasa na kwa mwezi. Naomba waziri aniambie ni lini atakuwa tayari kwenda kuona hiyo hali na kuchukua hatua zinazostahiki.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anthony Komu, Waziri Kivuli wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kuhusu kiwanda chake cha mwaka 75 Moshi ambacho hakukitaja jina. Kwa kweli nitakudanganya nikisema nakijua kwa sababu ukitaja jina. Niko tayari wewe unipeleke unionyeshe kiwanda tukitafutie majawabu.
Mheshimiwa Kiswaga.
Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa kuwa Mwanza tuna kiwanda cha Tanneries ambacho sasa kimegeuzwa kuwa chuo. Je, serikali ina mpango gani wa kukirudisha hicho kiwanda ili kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mwanza kuhusu kiwanda cha Mwanza Tanneries ambacho kimegeuzwa kuwa chuo. Katibu Mkuu anayeshughulikia na biashara na uwekezaji Profesa Mkenda alikuwa Mwanza wiki iliyopita. Kile kiwanda kitaendelea kuwa chuo na tunalenga kuwafundisha wananchi namna ya kutengeneza nguo. Ni technical school, ni VETA ambayo itasaidia watu wa nguo. Lakini kando na eneo hilo kuna kiwanda cha ngozi. Hasa hicho ndicho tatizo. Mtu aliyepewa amekigeuza hifadhi ya makatapila na matrekta. Tunataka kifanye kazi. Kwa hiyo chuo kitaendelea kufanya kazi, tunawafundisha vijana wanakwenda kwenye viwanda vyao vidogo vidogo. Tatizo ni huyo mtu ambayo kiwanda cha ngozi cha Mwanza amekigeuza hifadhi. Na kuja Mwanza tarehe 30 na nitakwenda kushughulikia 30 za mwezi huu.